Nianze kusema kama alivyosema Allah katika Suratul A'raf, sura ya 7, pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema: alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Sifa zote njema zimwendee Allah jalla fi ulah, aliyetuongoza kwa hili, na pasina yeye Allah, bila ya yeye Allah tusingeliweza kuongoka juu ya ahili. Ndugu zangu Waislamu, safari hii ya kidawa, kumbukumbu zetu zinatutuma tulianza tukiwa katika marhala ya ibtidaiya, takriban mwaka wa 4 katika ibtidaiya, mwaka 1995, angali bado tukiwa wachanga kabisa, na hata kiumri tukiwa watoto wadogo kabisa. Mwaka 1995. Limadha ikhtarna hadhihi alwadhifata almubarakata at-tayyibata? Kwa nini tumeamua kuchagua wadhifa huu, kazi hii ya kulingania, ya kuwaita waja wa Allah jalla fi ula, kwake yeye Allah? Aljawab, jawabu ni kwamba liannaha wadhifatu Allah, kwa sababu hii ndiyo wadhifa pekee wa Allah, kwa sababu hii ndiyo kazi pekee ya Allah. Waliannaha wadhifatu al-anbiya, na hii ni kwa sababu ndiyo wadhifa pekee wa manabii na mitume wa Allah. Hii ndiyo kazi pekee ya manabii na mitume wa Allah. Naam, innaha alwadhifa, innaha wadhifatu sayyidina Muhammad. Hii ndiyo wadhifa wa mtume wetu Muhammad, wadhifatu da'wati ila Allah, wadhifa huu wa kulingania waja wa Allah kwa Allah. Innaha a'zamu wadhifatun fi hadhihi dunya, hii ndio wadhifa bora nambari moja, hii ndio kazi iliyotukuka na ikatakasika nambari moja katika ulimwengu huu. I wa rabbil Kaaba, ninaapa kwa Mola wa Al-Kaaba, innaha kadhalik, hivi ndivyo ilivyo na hivi ndivyo itakavyokuwa. Angalia Allah anasemaje katika suratu Fussilat aya nambari 33. Allah anasema waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, na ni nani mwenye maneno mazuri zaidi kuliko yule ambaye anawaita waja wa Allah kwa Allah jalla fi ula, wa amila salihan, naye akatenda mema. Si kwamba anawaamrisha watu tu na kuwaita kwa Allah, bali anawaita waja wa Allah kwa Allah, naye pia anatenda matendo yaliyo mema. Waqala innani minal muslimin, kisha akatangaza wazi wazi ya kuwa hakika yangu mimi ni miongoni mwa Waislamu. Waislamu, tosheka na hii aya, aya nambari 33 katika suratu Fussilat. Allah anatuelezea hakuna mwenye maneno mazuri zaidi duniani, si mwana wa siasa, si muimba kasida wala anashid, si muimbaji, si yoyote yule unayemjua katika ulimwengu huu, si mchekeshaji, si mcheza mpira, bali mwenye maneno mazuri zaidi kuliko watu wote ulimwenguni ni yule aliye waita waja wa Allah kwa Allah, naye akatenda mema na akasema hakika yangu mimi ni miongoni mwa Waislamu. Naam, Madalilu ala anna ad-da'wata hiya wadhifatu al-anbiya, dalili ipi inayothibitisha ya kuwa hii kazi ya da'wa ni kazi ya manabii na mitume? Chukua 36 Suratu An-Nahl, msikilize Allah jalla fi ulah anachotwambia. Allah anasema walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Walaqad ba'athna, hakika tumetuma, fi kulli ummatin, katika kila umma, rasulan, mjumbe, rasulan, mtume. Lengo ni nini? Ilikuwa ni nini kauli mbiu ya mitume waliotumwa katika kila umma? An i'budu Allah, njoeni mumwabudie Allah peke yake, ibada iliyotakasika, la shirka fiha wala riaa wala sum'a, ibada ambayo haina ndani yake shirki wala riaa wala sum'a. Wajtanibu taghut, najiepusheni na taghut. Naam. ولذلك في الحديث الصحيح الصريح ثبت عنه أنه قال الأنبياء إخوة ودينهم واحد. Na imethibiti kwa mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika hadithi iliyo sahihi pale aliposema manabii wote ni ndugu na wito wao ni moja na kazi yao ni moja na wadhifa wao ni moja na da'wa yao ni moja. Kanu yad'una al-khalqa ila ibadati al-khaliq, walikuwa wakiwaita viumbe kuja kumwabudia Muumba ibada ya pekee, ibada iliyotakasika na ikasalimika na ikasahihika. Naam, ad-da'wa hiya wadhifatu Sayyidina Muhammad. Da'wa, ndugu zangu, ndiyo kazi kuu ya mtume wetu Muhammad. Walidhalika nitumie fursa hii niwapongeze madai wote wa Kiislamu popote pale walipo duniani. Hamupo pahala pabaya, mupo pahala sahihi, mmejichagulia wadhifa ulio mzuri, kazi iliyotukuka. Cha msingi tuwalinganie waja wa Allah kama walivyokuwa wakiwalingania mitume wa Allah na manabii wa Allah wakiongozwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika sura ya 33 Al-Ahzab aya nambari 45 46, Allah anathibitisha ya kuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni daia, alikuwa ni dai, mlinganiaji wa Kiislam pale aliposema ya ayuha nabii inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah wa da'iyan ila Allah bi'idhnihi wa sirajan munira. Ya ayuha nabiyu, ewe Nabii Muhammad, inna arsalnaka, hakika sisi tumekutuma wewe, shahidan, ili upate kuwa shahidi, wa mubashiran, na ili upate kuwa mtoa habari njema, wa nadhiran, na ili upate kuwa muonyaji, wa da'iyan ila Allah, na muitaji kwa Allah, mlinganiaji kwa Allah, dai kwa Allah, Biidhnihi wa sirajan munira, kwa idhini yake Allah na taa yenye kutoa nuru. Ndugu zangu Waislamu, katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anaonyesha ya kuwa amempa sifa nne mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ya ayuha nabiyu, ewe Nabii Muhammad, inna arsalnaka shahidan, hakika sisi tumekutuma wewe upate kuwa shahidi juu yao, wa mubashiran, na uwe mtoa bishara, wa nadhiran, na upate kuwa muonyaji, wa da'iyan, na upate kuwa mlinganiaji, dai ila Allah, kwa Allah, biidhnihi wa sirajan munira, kwa idhni yake Allah, na upate kuwa taa yenye kutoa nuru. Naam, katika suratu Yusuf aya nambari 108 Allah anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atuweke wazi kabisa ni ipi njia yake pale aliposema qul hadhihi sabili ad'u ila Allah, ad'u ila Allah, ad'u ila Allah ala basira ana wa man ittaba'ani. Qul hadhihi sabili, waambie hii ndio njia yangu. Njia gani? Ad'u ila Allah, mimi ninawaita waja kwa Allah, ninawaita viumbe kwa Allah, ala basira, kwa ilmu, ala basira, kwa burhan, ala basira, kwa hoja, ala basira, kwa hikma na mawaidha yaliyo mazuri. Ana wa manittaba'ani, hiyo ndio njia yangu mimi pamoja na yule atakayenifuata mimi. Madai wote hongereni popote pale mulipo, kwani mnakanyaga nyayo za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume ameambiwa tuambie ya kuwa ana wa manittaba'ani, mimi pamoja na atakayenifuata, hii ndiyo njia yangu. Naam, alkhairiyya wal afdaliyya la tujadu illa fi ad-da'wati ila Allah. Utukufu wetu, ubora wetu, thamani yetu Waislam, Allah anatutajia katika sura ya 3 Alu Imran aya nambari 110, anatuambia ya kuwa hamkuwa watukufu, hamkuwa wenye thamani, hamkuwa umma bora ila kwa kazi hii. Pokea 110 katika suratu Alu Imran. Msikilize Allah aliposema kuntum khayra umma, mmekuwa umma bora kabisa. Kwa kazi gani tumekuwa umma bora? Kwa kazi gani? Bla bla nyingi sana, siasa nyingi sana, fitna nyingi sana, majungu mengi sana, kusengenyana kwingi sana, ujanja mwingi sana, usanii mwingi sana. Ni kitu gani kilichotufanya sisi tuwe umma bora? Allah anatuambia tumekuwa umma bora kwa mambo matatu makuu. Akasema tamu tena ukhrijat linnas, mmekuwa umma bora iliyoteuliwa, iliyotolewa na kuwekwa juu kuliko nyumati zote. Kazi ya kwanza, ta'muruna bil ma'ruf, nyinyi mna desturi ya kuamrisha mema, watanhauna anil munkar, na mnakataza mabaya, watu'minuna billah, na mnamwamini Allah. Kuamrisha mema, kukataza mabaya na kumwamini Allah. Sifa hizi tatu, kazi hizi tatu, nyadhifa hizi tatu ndizo zilizotufanya sisi kuwa umma bora, tena iliyoteuliwa na kuchaguliwa na kutoholewa dhidi ya nyumati zote ulimwenguni. Bali katika sura hiyo hiyo ya Alu Imran ametuagiza Allah jalla fi ulah, liwepo grupu, liwepo organization, liwepo kikundi ambacho kitafanya kazi hii, pale aliposema waltakum minkum umma, Naliwepo miongoni mwenu nyinyi kundi, umma. Neno la umma katika kamusi ya Qur'ani tukufu ina maana kuu tatu. Ina maana ya qudwa, kigizo chema. Ina maana ya umma, wingi wa watu, organization, wingi wa watu. Lakini pia umma pia ina maana ya muda, na hayo Allah akayathibitisha. Umma kuwa na maana kwamba ni muda, Allah ameitaja hiyo katika suratu Yusuf pale aliposema wadhakara ba'da umma, na umma kuonyesha kwamba maana yake ni qudwa, mfano mzuri wa kuigwa, kigizo chema kabisa. Allah ameitaja mwishoni mwa suratu Nahli pale aliposema inna Ibrahima kana umma, na neno la umma maana yake kuwa ni kundi. Allah ameitaja katika suratu Ali Imran pale aliposema waltakun minkum umma, liwepo lipatikane miongoni mwenu nyinyi umma, kikundi. Kazi yake kuu ni nini? Wadhifa wake mkuu ni nini? Kwa nini Allah anasema lipatikane, liwepo miongoni mwenu nyinyi grupu maalum, kundi maalum, organization maalum, majmua maalum? Kazi yake ni nini na kwa nini na ni yapi? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Waltakun minkum umma, naliwepo nalipatikane miongoni mwenu nyinyi kikundi, lipatikane umma, lipatikane group, majmua miongoni mwenu. Kazi yao kubwa ni nini? Yad'una ila alkhair, wanawaita waja wa Allah katika kheri mbalimbali. Kazi ya pili, wayamuruna bilma'ruf, na wanaamrisha mema. Na kazi ya tatu, wayanhauna anil munkar, na wanakataza mabaya. Na sigha ya hapa imetumika kwa sigha ya fi'lu al-mudari' alladhi yufidu al-istimrar, yad'una ila alkhair, sio waliwaita, wanawaita sasa hivi na wanaendelea kuwaita na waendelee kuwaita waja wa Allah kwanza katika kheri mbalimbali. Na la pili, wayamuruna bilma'ruf, na wanaamrisha, sio waliamrisha, na wanaamrisha mema. Wayanhauna anil munkar, na wanakataza mabaya. Wa ulaika humul muflihun, hao ndio waliofaulu. Hatuwezi kufaulu umma wa Kiislamu ikiwa hatuna watu wa kutuwakilisha sote kuwa waita waja wa Allah katika kheri mbalimbali, na hatuamrishani mema na hatukatazani mabaya. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, kam lana min ad-da'wati ila Allah hatta al-an. Tangia tuanze da'wa, kazi hii tukufu kabisa, kazi hii takatifu kabisa, kazi ya manabii na mitume, kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mwaka 1995 mpaka sasa. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Tunamshukuru Allah ambaye kwa neema zake mambo mbalimbali yaliyo mema hutimia. Lana 24 aman fi ad-da'wati ila Allah. أسأل الله الذي رفع السماء بلا عمد أن يتقبلنا منها وأن يرزقنا الإخلاص والصدق والسداد. قولوا آمين. الحمد لله. Huu ni mwaka wa 24. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku ikhlas na aturuzuku ukweli na aturuzuku Tuwe wenye kufanikiwa katika kazi yake. Walajab alujab, na katika jambo ambalo binafsi limenishangaza na wenzangu wakati tunafanya tathmini, wapi tulipotoka, wapi tulipo, wapi tunategemea kwenda. Almuslim la yamshi illa biahdaf, muislamu hatembei illa kwa malengo maalum. Ahdafun tahta kitabillahi wa sunnati rasulih, malengo ambayo yapo chini ya kitabu cha Allah na sunna za mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kitu ambacho tumekuja kukigundua ndugu zangu, lam yudhhirna Allahu jalla fi ulahu amama al-ummata illa amama al-umma illa ba'da 12 aman. Allah kwa mapenzi yake katudhihirisha katika macho na mbele ya umma wa Kiislamu baada ya miaka 12 tangia tuanze da'wa. Wako madai wengi sana ambao binafsi wananikabili kutaka tushauriane, tubadilishane uzoefu, tubadilishane experience, tubadilishane khibra katika da'wa, wakati wanataka kujua baadhi ya vitu kutoka kwetu. Na hili si aibu wala si kosa, sisi tunategemeana. Huenda Allah amekupa hiki kakunyima hivi, na akampa mwingine hivi akakupa wewe hiki. Hakuna ambaye Allah amempa vyote. Na kazi hii ya da'wa si kazi ya mtu mmoja. Hati miliki ya Uislamu hamiliki mtu mmoja, wala haimilikiwi na taasisi wala baraza wala jumuiya moja. Hati miliki ya Uislamu ipo mbingu ya saba kwa Allah jalla fi ula, na sote sisi tuna wajibu wa kusukuma gurudumu la Uislamu. I'malu fakullu muyassarin lima khuliqa lahu. Na Mtume akasema katika hadithi nyingine, katika hadithi iliyo sahihi kabisa, anasema ballighu anni walau aya, nifikishieni japo aya moja. Wengi walikuwa wakidhani tumekurupuka katika da'wa au tumeanza na tukaanza kufahamika. La, tangia 1995 madai wenzangu, sikilizeni, Allah kaumaarufu kadogo katupa baada ya miaka 12. Na kumbukumbu zangu zinanituma rasmi, watu wameanza kututambua ya kuwa kuna madai wanaitwa fulani na fulani kutoka msikiti fulani, eneo fulani jijini Dar es Salaam, ni mwaka 2007, kuanzia 95 mpaka 2007. Na wako wanaodhani ya kuwa umaarufu katika da'wa unatokana na kamera, na hata wengine wanathubutu kusema Kishki ni mtoto wa mjini, anajua kutumia vizuri media. La wallah, si media wala sio kamera, ni taufiki ya Rahman, ni Allah jalla fi ulah. Wanaotumia kamera ni wengi, wanaotumia television ni wengi, lakini Allah pengine hakupenda kuwa hivyo. Kwa ndugu zangu, hizi ni wasila, si ghaya. Hizi sio malengo ya da'wa, hizi ni wasila. Wasila tunaweza tukasema ni kama zana fulani zinazosaidia sauti yako kufika mbali, kama vile maiki hii ninayoitumia si ghaya, si lengo, bali ni wasila inayosababisha nyie mliokuwa nje mupate kusikia khutba hii. Kwa ndugu zangu, ikhlas ni muhimu sana katika da'wa, na huenda dai anayechipukia sasa hivi na anaifanya kazi za Allah akafanya mazuri kuliko hata mimi na wewe ambaye tunasema tupo katika da'wa zaidi ya miaka 20. Na mimi ninawathamini madai wote wa Kiislamu na ninaamini kila mmoja ana kheri yake. Sipo kama walivyo baadhi, hakuna anayejua ila wao, hakuna anayepatia ila wao.
Watu wote wamepinda, watu wote hawajui kulingania kwa kitabu na sunna, watu wote hawakusoma, mashekhe zao na vyuo vyao havijulikani, wao peke yao ndo peke yao. La, ndio maana juzi nilipokuwa Ijumaa iliyopita katika jiji la Mwanza, nilikutana na Habib Mazinge, nikamsimamisha mbele ya umma wa Kiislamu, nikasema huyu ni muhadhiri katika wahadhiri ambaye nathamini mchango wake. Lakini wako ambao wanasema hata qul wallahu hajui kusoma, kazi yake kahifadhi Biblia tu, lakini amesilimisha watu wengi sana. Mimi na nyinyi tunakuja kuwalingania watu ambao Allah kashawaandaa siku nyingi, ni kuwakumbusha tu, na wanakuja wenyewe kwa miguu yao miwili misikitini. Lakini akina Mazinge wanafunga safari kuwafuatilia watu na kuwasilimisha. Usimdharau mtu, usimdharau Muislamu, usijione peke yako ndo kila kitu. Hii dini si ya kwako wala yangu. Hakuna mwenye ruhusa peke yake ya kulingania, kila mmoja ruhusa hiyo kashapewa ndani ya Qur'ani na Sunna. Bali sisi tunaulingania misikitini tu, huenda tukaulizwa siku ya Kiyama, makafiri mbona hatujawahi kuwafikishia ujumbe wa Allah? Ndio maana wiki mbili zilizopita nilipopata taarifa ya kuwa kuna wahadhiri wa Kiislamu wamekamatwa nchini Msumbiji wakati wanaelekea maeneo ya Pemba na Nampula, pahala ambapo Allah ameniruzuku mimi pia kufika kwa ajili ya kufanya debate na wasiokuwa Waislamu. Hilo likaniuma nami nikachangia kwa message kwa masikitiko yangu, ndugu yangu mdogo wangu Shafi na wenzake. Lakini kuna watu wanawatoa wenzao katika Uislamu kabisa, kana kwamba hawana kheri, peke yao ndio wenye kheri. Ndugu zangu Waislamu, nakumbuka msemo mmoja wa Kiislamu unasema ya kuwa ashuhra thamaratul ijtihad, umaarufu mara nyingine husababishwa na matunda ya ijtihada. Katika kitabu cha Diwani ya Imamu Shafi anasema biqadri lkaddi tuktasabu lmaali waman talaba lula sahira layali. Kwa kumalizia, ndugu zangu Waislamu, mufahamu tu ya kuwa alhamdulillah, hii ndo kazi ambayo tumejichagulia na Allah ni shahidi, hatupati sumni hata mmoja katika kazi za da'wa. Kuna pahala ambapo tunaalikwa tunaenda, kama ambavyo juzi tulivyoalikwa Mbeya, Songwe, Tunduma mpaka Zambia, na kuna pahala tunaalikwa tunakwenda wenyewe pasi na kualikwa, kama ambavyo Ijumaa iliyopita tulipokuwa barabara ya Uhuru katika Masjid Abed kule jijini Mwanza. Kwa hivyo ukitanguliza maslahi binafsi, Waislamu wanaokualika wenyewe pengine hawana hali nzuri, unaanza kuwapa masharti, pocket money nataka 500,000, gari yangu mafuta munijazie, nataka hiki na kile. Hakuna dawa hapa ndugu zangu. Lazima tupiganie dini ya Allah kwa nguvu zetu na kwa mali zetu vile vile. Nihitimishe Waislamu niseme ya kuwa madai wa Kiislamu sote sisi, wawe ndugu zetu wa debate, tuwe sisi tunaolingania kwa Qur'ani na Sunna, awe yoyote yule katika madai wa Kiislamu, hawa wanakuwakilisheni nyinyi. Mkishindwa kwa sapoti kwa mali, basi mwasapoti kwa hali na kwa dua, kwani wao wakiamua kuacha kazi hii inakula kwetu sisi sote na sote tutaingia motoni. Lakini Allah anasema lipatikane kundi katika nyinyi na kundi likawa ni katika hao ambao wamejitolea kwa ajili ya Allah jalla fi ula. Mkoa wetu wa kwanza kabisa tunaanza da'wa mwaka 2000, tumeanza da'wa mwaka 1995, miaka 12 tunacheza Dar es Salaam hii na wilaya zake na vijiji vyake. Baada ya miaka 12 tunapokea wito wa kutoka nje ya mkoa. Ulikuwa ni mkoa gani? Mkoa huu una wasifu wa kipekee. Binafsi na wenzangu, Allah ameturuzuku kutembea Tanzania nzima kasoro mkoa mmoja tu wa Ruvuma. Mkoa huu wa kwanza tulioutembelea, tumewapigia saluti.
Ni mkoa ambao umekuwa na vipaumbele peke yake. Binafsi nimejionea maajabu katika mkoa huu ambapo sijapata kujionea katika mikoa mingine. Ni mkoa upi na ni maajabu yapi? Allah akiniwafikisha maswali mawili yaliyobakia na nukta mbili zilizobakia katika nukta tano ambazo leo ndio msingi wa hutuba yangu ya leo, tutakuja kuyajua Ijumaa ijayo. Namwomba Allah atupe ikhlas za hali ya juu, atupe jitihada za hali ya juu na atupe afya njema. Allahumma ruddana ila alislami raddan jamila, ruddana ila alqurani wassunnati raddan jamila. Allahumma ahsin niyatina. Allahumma innana na'udhu bika min arriyai wassum'a, ba'id bainana wa baina arriyai wassum'ati kama ba'adta baina almashriq walmaghrib. Allahumma la tuakhidhna mimma yaqulun waj'alna khayran mimma yadhunnun waghfir lana ma la ya'lamun واحشرنا يوم القيامة مع سيد الدعاء سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك وعبدك ورسولك محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.